Sasa tutupie jicho yanayojiri kwenye magatuzi mbalimbali ya humo nchini. Shughuli katika hospitali ya umma ya kaunti ya Tana River zinatarajiwa kukatizwa baada ya wauguzi kugoma wakidai kucheleweshwa kulipwa mishahara yao ya mwezi wa Julai. Kwingineko katika kaunti ya Isiolo, mamia ya vijana ambao walikuwa wanafanya kazi na mradi wa serikali wa Kazi Mtaani waliandamana kwa kutolipwa mishahara na kutopewa vifaa vya kuwakinga wanapokuwa kazini. Mengi ni katika mkusanyiko wa habari za kaunti.
Zaidi ya wahudumu wa afya 300 kutoka kaunti ya Tana River wamegoma na kuandamana hadi katika afisi za bunge la kaunti wakidai kutolipwa marupurupu yao. Kulingana na katibu mkuu wa wahudumu wa afya wa kaunti hiyo Damon Kwara, mgogoro kati ya bunge hilo na serikali ya kaunti hiyo kuhusu kupitishwa kwa bajeti ndio kigezo kikuu cha kutolipwa kwa mishahara ya Julai.
Sisi tunatoa ilani kwa serikali kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa wanastahili kulipwa wamepokea pesa zao, wale ambao wanafanya karantini, wale ambao wanafanya katika triage na kwengine, tunataka hao wote wao wamelipwa pesa zao.
Kwingineko katika kaunti ya Isiolo, mamia ya vijana ambao walikuwa wakihudumu chini ya mpango wa Kazi Mtaani waliandamana kwa kutolipwa mishahara na kutopewa vifaa vya kujikinga wanapokuwa kazini. Vijana hao ambao walikosa kufika kazini leo walisema wale waliofanya kazi hiyo mwezi uliopita bado hawajalipwa.
Kwa siku ilikuwa 455 na ukihesabu 11 days that is 5005. Sasa tunauliza mbona ni nusu nusu? Kwa sababu hakuna mahali imeandikwa ni nusu nusu.
Na katika kaunti ya Kiambu, mgogoro umeibuka kati ya kampuni moja ya ardhi na wateja wake huko Ruiru kuhusu usimamizi na utumiaji wa rasilimali za umma. Wanachama wa kampuni ya Ukombozi Green Gardens Estate wamenyoshea kidole cha lawama usimamizi wa kampuni ya Ukombozi Holdings Limited kwa kuwazuia kuona vipande hivyo vya ardhi ya umma na vilevile kuvitumia bila idhini yao.
We want the National Lands Commission to take action and to be able to come into this dispute and resolve.
Wakati huo huo, kaunti ya Meru ikishirikiana na Benki Kuu ya Dunia inajenga soko la kisasa la kimataifa katika eneo la Makutano. Soko hilo linatarajiwa kumalizika Julai mwaka 2021.
Ukiangalia hii itachukua ile ilikuwa inachukua watu 110. Hivyo hii sasa inajengwa ya ghorofa tatu, itachukua wanabiashara.
Na hatimaye katika kaunti ya Homa Bay, wazazi na wasimamizi wa shule ya msingi ya Gina huko Ndhiwa wametishia kusitisha shughuli za shule hiyo zitakapofunguliwa Januari. Wanadai maendeleo duni ya miundombinu yamechangia sana katika utendaji kazi duni wa masomo ya shule hiyo.
Sasa ndio tulikuwa naomba serikali kama tunaweza pata usaidizi, tupate pesa yenye tunaweza ongeza naye madarasa zingine.
We are talking about basics like latrine. For a school of a population of 400, at least there should be a 12-door latrine.